Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa JCTV, karibuni katika kipindi Safari ya Matumaini. Na katika siku ya leo katika kipindi hiki Safari ya Matumaini, ninao wageni rasmi ambao tunakwenda kuwa pamoja katika mada hii ya siku ya leo. Mkono wangu wa kushoto ninaye mchungaji, naye nitamkaribisha aweze kujitambulisha. Karibu mchungaji.
Ninashukuru sana kwa majina, naitwa Mchungaji Sabato Mbanza na ninafurahi kuwa katika kipindi hiki kizuri cha Safari ya Matumaini.
Karibuni sana.
Asante sana.
Ndiyo mpenzi msikilizaji, kama umesikia ni Sabato Mbanza mchungaji. Pia niko na dada yetu hapa mkono wangu wa kulia, naye anaweza kujitambulisha. Karibuni.
Asante, nawashukuru. Alafu kwanza wacha niwasalimie katika jina la Yesu.
Amina.
Mimi kwa majina zangu ninaitwa Janine Nibitanga.
Asante sana, karibu sana dada yetu Janine Nibitanga katika kipindi hiki Safari ya Matumaini.
Asante.
Mpenzi msikilizaji, kama unavyoona moja kwa moja uko pamoja nami Lambert Nimubona, mimi ni mtangazaji katika kipindi hiki, niko hapa nchini Burundi, mjini Bujumbura. Karibuni sana. Asante sana. Basi kabla hatujaanza kuendelea na kwenda mbali katika kipindi hiki, nimkaribishe mchungaji aweze kutuwakilisha kwa ombi. Karibuni.
Basi tuombe.
Ndio.
Tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi, e Mfalme. Na sasa Baba yetu, tunaelekea kujifunza neno lako.
Amen.
Tunakwenda kuzungumzia habari safari ya matumaini. Watu wamekata tamaa, watu wameona kwamba safari ni ndefu, lakini kupitia kipindi hiki tunakwenda na tunaamini ya kwamba unakwenda kutupatia matumaini. Tembea pamoja nasi, tupatie hekima yako inayotoka juu, ili Bwana ndugu anayetutazama na kutusikiliza akapate mbaraka na ukampatie nguvu katika safari hii nzuri, katika jina lake Yesu Masihi, amen.
Amena.
Amen.
Sasa kipindi kama ulivyokwisha kusikia moja kwa moja ni Safari ya Matumaini. Safari zipo nyingi, lakini ninayokwenda kuzungumzia au tunayokwenda kuchangia ni Safari ya Matumaini. Mchungaji uliopo pamoja nasi katika kipindi hiki Safari ya Matumaini, hasa wachungaji ndo tunafahamu sana ya kwamba safari za matumaini nyinyi ndo huwa mnazungumza. Nini maana ya safari ya matumaini?
Safari ya matumaini, kwanza safari ni kwamba ni mtu anatoka mahali fulani kuelekea mahali fulani, lakini unapozungumzia matumaini ni kitu ambacho unakuwa unakitarajia, ni kitu ambacho unakuwa unakitegemea. Sasa hiyo safari ni kwamba unakuwa katika safari ya kitu fulani au mwisho wake kuna mahali fulani ambako unategemea. Sasa safari ya matumaini tutakwenda kuzungumzia ni namna gani katika hii safari ya matumaini, ni vikwazo gani ambavyo vilitokea mpaka matumaini ya watu fulani yakakatika, na hawa watu si wengine ila ni wana wa Israeli, na namna gani sasa tutakavyohusianisha na kipindi chetu cha sasa hivi.
Ndiyo.
Tupo katika safari sasa, ni vitu gani ambavyo tunaweza tukapata vikwazo, labda tukakata tamaa au tukapata nguvu kwa ajili ya kufika mahali fulani ambako tunaelekea.
Asante sana kwa muhtasari mchungaji wetu. Ni kwamba ndugu mpenzi msikilizaji, unayezidi kutazama na kuangalia na kusikiliza kipindi hiki Safari ya Matumaini, mtu anapokuwa safarini ana imani ya kwamba kule anakoenda atafika salama, si ndio? Na ndio maana sasa tunapokuja kulinganisha na safari yetu ya Ukristo, mtu anatoka katika utumwa wa dhambi, ana imani ya kwamba kulingana na ahadi za Yesu Kristo atakuja kufika Kanani huko Yesu alikokwenda kutuandalia, si ndio hivyo mchungaji?
Ndiyo, ndiyo kabisa,
Ndio.
Hivyo katika safari hiyo kunakuwa na changamoto nyingi.
ndiyo kabisa,
Sasa lengo na madhumuni ya kipindi hiki ni kujifunza au kuwajulisha namna watu wanavyoweza kukabiliana na changamoto zinazowakumba katika safari yao ya Ukristo. Maana watu wengi wamekata tamaa ya kwamba safari imekuwa ndefu na hawaoni mwisho wa safari.
ndiyo.
Ndio.
Lakini sasa kipindi hiki, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kitakusogeza karibu na matumaini ambayo tunayatarajia ndani ya Yesu Kristo.
Ndio.
Asante sana kwa ombi mchungaji.
Asante kabisa.
Ndugu mtazamaji, kweli umekwisha kusikia kwamba safari ya matumaini inahitaji wewe na mimi kukaa nyeti na kukaa karibu na msalaba wa Kristo. Sasa dada yetu, ni somo gani ambalo tunakwenda kujikita kwalo?
Ndio. Wacha tujisaidize katika somo la linapoonekana kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 6 aya ya 2 hadi mstari wa 4. Tunasoma: Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu, Na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Tena nimelithibitisha agano langu nao la kuwapa nchi ya Kanani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni. Tunaruka kwenye mstari wa 6. Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyooshwa na kwa hukumu kubwa. Mungu awabariki.
Asante sana. Kiukweli mchungaji, kuna neno ambalo amelimalizia pale ya kwamba Mungu atatuokoa atutoe katika utumwa wa dhambi, si ndio?
Ndiyo.
Sasa hebu mchungaji, moja kwa moja unaweza ukampanulia ndugu mtazamaji ambaye anazidi kutufuata nini maana hasa ya somo hili?
Oh, nimelifurahia sana hilo somo. Tunamuona Mungu akiwa anajitambulisha kwa Musa. Anasema ya kwamba kwa baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo nilijulikana mimi kama Mungu Mwenyezi. Lakini anasema kwa jina langu Jehova sikujulikana kwao. Anasema ya kwamba na ili agano niliwaahidia wakina Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo Musa na wana wa Israeli tangu akiwa wadogo wanalelewa. Tunafahamu ya kwamba Musa naye pia alilelewa na mama yake mzazi bila yule binti Farao kujua kwamba analelewa na mama yake mzazi. Kwa hiyo walikuwa wanafundishwa wana wa Israeli ya kwamba ninyi hapa sio kwenu, kuna kwenu. Na ndio maana hata Yusufu mwenyewe kipindi anakaribia kufa anaonekana akiwaambia ndugu zake ya kwamba ninajua dhahiri ya kwamba Mungu kuna kipindi fulani atakuja na kuwachukua na tutarudi nyumbani, ninaombeni mifupa yangu mwende nayo. Kwa hiyo hao watu wana wa Israeli japokuwa wako utumwani, wanaonekana wakiwa wana ahadi ya kwamba kuna ahadi ambayo baba yao Ibrahimu, Isaka na Yakobo walishaahidiwa. Kwa hiyo walikuwa wanatembea katika ahadi, japokuwa wapo ndani ya utumwa, lakini mioyo yao ikijua ya kwamba Mungu atatupatia ahadi, alishatupatia ahadi ya kwamba atakuja siku moja kutuokoa. Lakini sasa safari yao na matumaini yao yanaonekana yakiwa yanakatikia njiani, kwa sababu miaka inazidi kwenda bila kuona ni namna gani Mungu huyu atakuja kuokoa. Kwa hiyo wanaishi katika utumwa kana kwamba wako nyumbani. Wanaishi katika utumwa kana kwamba ndipo wamefika. Matumaini yao yanaonekana yamekatika habari ya kuondoka. Na ndiyo maana Mungu anapomjia Musa anamwambia kwamba uwaambie, yaani ni kana kwamba ni taarifa inayokuja, walikuwa wanao ya kwamba Mungu atakuja kuwaokoa. Sasa anaambiwa Musa, Musa, nenda ukawaambia wana wa Israeli ya kwamba mimi Mungu wa baba zao, kwamba walikuwa wanafahamu kuna Mungu wa baba zao, japokuwa ameonekana amenyamaza kwa kipindi kirefu sana, miaka mingi sana amenyamaza, lakini Mungu bado anajionyesha tena, anasema ya kwamba nimekuja niwatue na mizigo na utumwa ambao mnapitia katika nchi ya Misri. Na Musa ndiye anaonekana anatumwa. Musa kipindi anaendelea kukua hakufahamu ya kwamba yeye ndiye ambaye amechaguliwa. Kwa hiyo alikuwa anaishi maisha yake kawaida kabisa, lakini bado kuna kitu ambacho kilikuwa kinafurukuta ndani yake. Ndio maana anaonekana japokuwa yupo katika nchi, yupo ikulu katika sehemu ambayo ni nzuri, lakini bado anafahamu ndugu zake ni watu fulani. Kwa hiyo Mungu anatazama moyo wake, huyu mtu ana moyo wa wana mapinduzi, lakini bado pia nitaendelea kumfundisha namna gani atakavyoweza kuwatoa watu wangu ndani ya nchi ya Misri. Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana na kushukuru sana mchungaji kwa kuwajuza watu namna jinsi safari ilivyokuwa na jinsi ahadi ilivyokuwa. Sasa kuna swali ambalo moja kwa moja naielekeza kwa dada yetu hapa, si ndio? Inaonekana ya kwamba hawa watu walikuwa tayari wamekwisha kujua ya kwamba wana ahadi, si ndio? Lakini wakaanza kutilia mashaka ahadi walikuwa nayo, si ndio? Na kuona ya kwamba imekawia kutimia. Sasa je, watu katika safari yao ya Ukristo kwa sasa, je, hawakanushi ahadi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukiangalia kwa jinsi wana wa Israeli walikuwepo nchini Misri, kupitia changamoto ya wana wa Israeli kwenye nchi ya Misri, tunaona walikuwa wamepewa ahadi.
Ndiyo.
Kupitia ile ahadi sasa, kwa kuchelewa, walianza kuenenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Na mapenzi ya Mungu. Ndiyo.
Tunaona kwamba walianza kuumba miungu, wakaanza kuomba miungu, na hiyo ilikuwa sababu ya kuichelewesha ile ahadi. Yaani kulipitikana mambo mengi. Yaani hayo mambo mengi mabaya ndio yamesababisha ile ahadi ikachelewa. Sasa kwa safari hii ya leo, kama Wakristo, mara nyingi huwa tunachelewesha ahadi ya Mungu kwa kufanya matendo ambayo Mungu hataki, kama wizi, usharati, kuvaa vibaya, kutoheshimu zile amri za Mungu huwa zinatuchelewesha kufika kwenye ile ahadi ya Mungu, ile ahadi ambaye Mungu aliyotuahidia.
Asante sana dada yetu kwa kabisa kwa ufafanuzi mzuri. Mchungaji ameeleza wazi ya kwamba wana wa Israeli, si ndio, walikawia kawia kulingana na anasa, si ndio? Wametangatanga mbali katika safari, wamekwenda kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu, si ndio? Ndipo ahadi ikaonekana kwamba imefanya nini? Imekawia. Hivyo hata Wakristo amerejea kwamba Wakristo wa kisasa wanaweza wakakawiza ahadi kulingana na namna wanavyotenda dhambi kila kunapokucha, si ndio? Na kukawiza ile ahadi ya kwamba naja upesi, si ndio? Sasa mchungaji, hebu nieleweshe, si ndio?
Ndio.
Watu wengi kwa sasa wanasema ya kwamba tangu tunazaliwa tunasikia ya kwamba Yesu Yesu anakuja, si ndio? Lakini mpaka sasa Yesu hajarudi. Sasa kinachomfanya Yesu asirudi ni kitu gani, mchungaji?
Unajua kwanza ni kosa kubwa sana ukishajiona unaanza kutilia mashaka ahadi ya kurudi kwa Yesu, ujue ya kwamba tayari upo katika matatizo. Ni matatizo gani?
Ndio.
Unajua, unapokuwa ndani ya utumwa wa dhambi, unapokuwa ni mtumwa na unakuwa umekubaliana na ile hali ya kuwa ndani ya utumwa, unaenjoy, unaogelea ndani ya ule utumwa, unaona ya kwamba hapa duniani ndipo mahali halisi, hapa ndipo kwetu, kama wana wa Israeli. Na nafikiria kwamba waliona kwamba hiyo ahadi yawezekana kwamba isifanikiwe, maana wamekaa muda mrefu, miaka wameambiwa miaka 400, sasa 430 inasogea, wanafikiria kwamba yawezekana kwamba hicho kitu hakitawezekana.
Ndio.
Na ndio maana hata Musa wakati anakwenda kwa wana wa Israeli wanaonekana walikuwa na ugumu sana kuamini, mpaka Musa sasa anaanza kuonyesha ishara kwamba ni kweli Mungu amenituma. Sio, inaonyesha ya kwamba watu walikuwa wameshazoea yale mazingira ya utumwa. Sasa na sisi leo hii tukianza kutilia mashaka, ni maanake tayari tumekuwa ndani ya ule utumwa na tumeufurahia utumwa wa dhambi. Kwa sababu gani ninasema hivyo, ndugu mtangazaji?
Ndio.
Unajua, unapokuwa ndani ya Kristo, kwa sababu ile ahadi ya kuona ule mji wa mbinguni unaanza kwanza ukiwa hapa duniani.
Ndio. Ndio.
Ufalme wa Mungu unaanza kuenjoy ukiwa hapa duniani. Ufalme wa Mungu unakuwa ndani yako, unaanza kufaidi, unaanza kumfurahia Yesu ukiwa hapa hapa duniani. Maisha yako unaanza kuishi kama watu wa mbinguni. Namna utakavyoishi mbinguni ndivyo unaanza kuishi hapa. Kwa hiyo hata unapoambiwa Yesu amechelewa, unashangaa. Unaona bado kitambo kidogo tu tayari utaondolewa katika ulimwengu, utapelekwa katika ulimwengu mwingine ambao hakuna tena matatizo ya dhambi. Lakini yule mtu ambaye anaona ni kwamba Yesu anachelewa ni yule ambaye anaogelea katika dhambi, yupo katika tayari ameshachagua ufalme wa dunia hii. Kwa hiyo anaona Yesu hata siporudi haina shida, ndio anaanza kutilia mashaka kwamba yawezekana kwamba Yesu asifanyaje, asirudi. Kwa hiyo ni kutokana na uzito wa dhambi tumechukulia duniani kama ni mahali halisi, ni mahali ambako tunatakiwa tuishi tu, hapa hakuna matatizo, panatamanika. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo inafanya mtu atilie mashaka kwamba yawezekana Yesu asirudi. Asante sana.
Asante sana. Unajua Biblia ndo inasema ya kwamba njooni kwangu nyote mwelemao na wenye kusumbuliwa na mizigo, nitafanya nini?
Nami nitawapumzisha.
Nitawapumzisha. Huyo ni Yesu anasema.
Yeah.
Maanake hiyo ni ahadi ya kupumzisha watu ambao wamekwisha kuelemewa na nini? Na mizigo ya duniani, si ndio? Sasa wana wa Israeli tunawaona kule Misri, si ndio? Wakiteswa na kundi zima la wakina Farao, si ndio?
Ndio.
Tunateswa na Warumi kule, si ndio? Sasa Musa alipowaletea habari ya kukombolewa na kupelekwa katika nchi ya ahadi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wamoja walikanusha, si ndio?
Ndio.
Ndivyo ilivyo hata kwa sasa, wachungaji mnahubiri, si ndio? Lakini watu bado wanakanusha, si ndio?
Ndio.
Wakiashiria wazi ya kwamba mambo mnayoyazungumza kama ni historia, si ndio?
Mm.
Sasa tunaona wana wa Israeli, dada yetu, si ndio?
Ndio.
Kipindi wako Misri, ni mambo gani ambayo yaliwafanya kuchukia na kuona wazi ya kwamba huenda kile Musa anachokizungumza ni cha haki?
Kwanza tunaona wakiwa nchini Misri tunaona walianza kuzoea, yaani walianza kuwa na mazoea.
Ndio, ndio,
Ndio. Sasa Musa alipokuja kuwaambia habari ya kuwatoa nchini Misri kwenda nchi ya ahadi, waligoma wakasema, hapa hatutoki.
ndio, nchi ya ahadi, ndio.
Sasa tutatokaje hapa? Hapa tulianza kula vyakula vizuri, tulianza yani kuna mambo mazuri. Sasa unatupeleka wapi ambapo hatujui? Hapo sasa ikaanza kuwa ngumu, ikaanza kuwa shida.
Ni shida, ndiyo.
Ndiyo.
Ndivyo ilivyo sasa hata Wakristo wa sasa, unapowaambia mchungaji tunaelekea mbinguni, na wanajua kule mbinguni hakuna kuchinja nguruwe, hakuna kuchinja bata, hakuna kuchinja kuku, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Wanasema bana, huko hebu nenda wewe peke yako, si
Nenda peke
Ndio.
ndio?
Mm.
yako.
Sasa ni kitu gani mchungaji unaweza kuwaambia watu wanaofikira kama hizo?
Unajua sio tu watu ambao watenda maovu ambao waga wanaona hii safari ya mbinguni labda si halisi au hawajisikii kwenda, lakini hata ndani yetu sisi wenyewe wa Kristo
Ndio,
Ndiyo.
anaweza mtu akatamka kwamba tumekaribia nyumbani, tunahitaji kufika nyumbani, lakini ndani yake naona
ndio, haendi.
bado asubirie kidogo.
Ndio.
Vijana angesubiria kidogo nioe, kijana ni mabinti nao
Ehe. Mabinti nao waolewe.
Waolewe.
niolewe nipate watoto ni enjoy, alafu sasa
Ehe.
Ndiyo.
nikishazeeka Yesu sasa unaweza kurudi.
Ehe.
Hilo ndio tatizo ambalo tuko nao wengi.
Ehe.
Unakuta hata muda mwingine mtu amesoma, amestruggle kwa muda mrefu,
Ndio.
Ndiyo.
anasema sasa si nianze kula kwanza zile pesa ambazo nimehangaika kwa muda mrefu. Yesu kwa nini narudi hapa katikati? Anisubirie kidogo nifike katika maisha fulani, ndipo sasa na yeye Yesu afanyaje?
Ndio.
Arudi. Kwa hiyo kwa namna hiyo fikira hizo zinakuonyesha bado hujatambua umuhimu wa safari hii.
Ndiyo.
Bado safari hii hujakubali kutoka nyumbani. Hujakubali kutoka katika utumwa. Unajua kukubali kutoka utumwani ni kitu ya akilini, sio kitu kwanza ya mwilini, ni kitu ya akilini.
Ndio.
Unakumbuka hata kipindi kile, niende kidogo nje ya mada kidogo, lakini tuko ndani ya
Ndiyo.
Ndio.
safari, kwamba tunamwona Lutu pamoja na mkewe na watoto wake.
Ndio.
Yule mke wake kugeuka nguzo ya chumvi sio shida ya kugeuka nyuma. Wengi wanajua kwamba ni shida kugeuka nyuma, lakini ukisoma Biblia ile historia unaona mkewe Lutu alianza kuzorota zorota, alianza kukawia kawia.
Ndio.
Biblia inasema akakawia kawia. Lutu hakuwa na ndugu na pale Sodoma, lakini yeye ndiye anayekwenda kuwahubiria wakwe zake. Badala mke ndiye angeenda kuwahubiria baba yake na mama yake.
Ndio.
Yeye anaonekana hajashiriki katika ule mpango wa kuokoa kutoka Sodoma kuingia Soari. Kwa hiyo hiyo sababu yote inaonyesha kwamba ndani ya mindset ya huyu mkewe Lutu hakuwa amejiandaa kuondoka.
Ndio.
Kwa hiyo sio swala la kimwili kwamba au swala la mdomoni kwamba tunaondoka, tunaondoka, tunaimba kwamba kwetu pazuri wapi tunaenda.
Ndio, mbinguni huko.
Sio swala la kuimba, ni swala la ndani ya akili.
Ndiyo.
Je, uko tayari kuondoka? Na wengi, ndugu mtangazaji, wengi wao wanahisi ya kwamba utumwa ni kushika amri, kwamba unaposhika amri huo ndio utumwa. Hawajui kwamba utumwa ni kuwa ndani ya dhambi.
Ndio.
Na hawa watu wana wa Israeli, kuna kitu kidogo ambacho ninahitaji nimsaidie ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ya kwamba amri 10 za Mungu hazikuletwa watu wakiwa utumwani.
Hamna.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Hauwezi kutii amri za Mungu huku ukiwa ndani ya utumwa wa dhambi.
Hamna.
Na ukijiona unakataa kutii amri za Mungu, ujue bado uko ndani ya utumwa wa dhambi. Wana wa Israeli hawakupewa amri za Mungu wakiwa ndani ya utumwa wa dhambi, kwa sababu wasingeweza kuzitii. Wapo ndani ya utumwa wao, wanalazimishwa kufanya hivyo, wanalazimishwa kufanya hivyo. Sasa Mungu hawezi tena kuweka amri zake wakati kuna vitu ambavyo vinawasukuma. Ndivyo ilivyo kwa mtu ambaye yuko ndani ya utumwa wa dhambi, Mungu hawezi tena kuleta mamlaka yake.
Anachokifanya ni anakuokoa kwanza utoke katika ule utumwa wa dhambi uingie katika uhuru, na huu uhuru unakuwa ni uhuru ndani ya Yesu.
Amina.
Yaani unatolewa ndani ya utumwa wa dhambi alafu anakuweka huru, lakini ndani ya Yesu. Sasa unapoingia ndani ya Yesu, zile amri sio makatazo, zile amri ni ahadi. Katika Kiingereza anatumia neno thou shall not, anaambia kwamba hamtafanya. Anasema kwa kuwa mimi ndimi Bwana niliyowatoa katika utumwa wa Misri, hamtakuwa na miungu mingine ila mimi.
Ndio. Ila mimi. Ndio.
Kwa hiyo hawakatazi, anawaambia kwamba kwa kuwa nimewatoa, yani kwamba ni sawasawa na wewe mwanaume, wewe umeoa, unaambia mimi ndiye ambaye nimekutolea posa mke wangu, mimi ndiye ninayekupatia kila kitu humu ndani, hauna haja tena ya kuwa na wanaume wengine, ninatosha kuwa mume wako.
Ndio.
Ndicho Mungu anachoambia wana wa Israeli, kwa kuwa mimi nimewasaidia, mimi nitawapatia kila kitu ambacho mnahitaji. Hamtakiwi tena kuwa na miungu mingine. Mtakwenda na miungu mingine ya nini wakati mimi kama baba yenu ninatosha, nitawapatia kila kitu. Kwa hiyo amri za Mungu, ninapenda wasikilizaji watambue ya kwamba sio mizigo, sio utumwa, ila unatakiwa ufurahie, maana umeokolewa, umeingia ndani ya wokovu. Baada ya kuvuka ile bahari ya Shamu, ndipo sasa wanaambiwa kwa kuwa mmevuka, kwa kuwa mmetoka ndani ya utumwa sasa wa dhambi, ninawapatia, mtafanya haya na haya na haya na haya.
Ndio. Ndio.
Asante sana.
Asante sana mchungaji. Unajua kuna kitu ambacho nimekipata pale, sijui wewe mtazamaji umepata nini. Ni kwamba safari ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa siku 4, si ndio? Wameifanya kwa miaka 40 kwa sababu ya kutangatanga wapi?
40.
Dhambini, si ndio?
Ndio.
Maana mpango halisi ulikuwa wa kwenda kuwaeleza wana wa Israeli watoke utumwani, si ndio? Waingie katika nchi ya ahadi, si ndio?
Ndio.
Na ile baada sasa ya kutilia mashaka tamko lile la Musa, si ndio? Baada ya kuvuka bahari ya Shamu, si ndio? Watu walianza kufanya nini? Kwenda katika anasa, na safari ikawa imefanya nini?
Ndio.
Imekawia.
Ndio, ndio.
Sasa mchungaji, washiriki au waumini au Wakristo wa sasa, si ndio? Kuna kauli ambazo wanazitumia kana kwamba wao wanawaeleza watu wengine waanze safari, lakini wao bado wako pale pale. Ndio maana kuna msamiati unaosema asikucheleweshe, maana yeye hafanyi nini?
Maana yeye haendi.
Maana yeye haendi.
Maana yeye haendi, si ndio? Hivyo watu na waelewe ya kwamba, si ndio, safari ya matumaini ni safari ambayo tunaianza ndani ya Yesu,
Ndio.
Kabisa, ndio.
si ndio? Hatuianze tukiwa bado utumwani katika dhambi, si ndio?
Sawa sawa.
Bali tunaianza pale ambapo tumempokea nani?
Tunampokea Yesu Kristo
Yesu
Yesu na kuwa kiongozi wa nini?
wa safari.
Wa safari yetu. Asante sana mchungaji katika ufafanuzi wa somo hili. Hebu kama kuna nyongeza yoyote kwa somo hili katika utangulizi wa siku ya leo, nimkaribishe dada yangu aweze kuongeza na tunapoelekea kuhitimisha kipindi hiki.
Kwa maneno machache ambayo naweza nikaongea kuhusu hili somo hapa tuliliona hapa la kuhusu agano la agano la Mungu kwa wana wa Israeli. Sasa hapa kitu ambacho naweza nikaongeza ni hiki: ni vizuri kutambua agano ambalo tulilipewa na Mungu na kuenenda jinsi Mungu apendavyo, ili lile agano lisichelewe, tuweze kufika mapema, tutii amri za Mungu, tuenende jinsi Mungu apendavyo, ili tuweze kufika kwenye ile ahadi. Tusifike watu watatu tu, hapana, tufike tuko watu wengi, ile kwa sababu Mungu anahitaji watu wengi, anahitaji watu wengi, hataki mtu mmoja. Anasubiria wale ambao wako kwenye dhambi ili watubu nao wapate ile nafasi ya kupata ile ahadi nzuri ya kufika kwa wapi? Kwa ile nchi nzuri. Mungu awabariki sana.
Asante sana dada yetu. Ni kwamba kuna jambo na wewe pia umezungumza ambalo limenitache, si ndio?
Ndiyo.
Inaonekana ya kwamba sasa watu wanapodumu kukaa katika dhambi wasitubu na kuacha, ndo wanamfanya Yesu akawie eti.
Ndiyo.
Haya, asante sana. Hebu nigeukie tena kwa mchungaji. Sasa mchungaji, katika kipindi hiki safari ya matumaini, ni changamoto nyingi ambazo zinawafanya Wakristo wabaki wanatangatanga njiani, si ndio?
Ndio.
Sasa ni kitu gani ambacho unaweza ukatoa kama wito ili watu waweze kubadilika na wawe kabisa katika safari nyeti ya matumaini?
Wito rafiki yangu ambao ninaweza ni kukutoa ni kwamba tunapojiona bado tupo tunazunguka katika dunia hii, tusisahau ya kwamba ahadi ya kuingia mbinguni bado tumepewa, na ahadi hiyo amepewa kila mtu.
Ndiyo.
Yaani ahadi ya kuona ufalme wa Mungu amepewa kila mtu.
Ndiyo.
Kazi yako ni kupokea, ni kukubali.
Ndiyo. Ndiyo.
Unajua hata wana wa Israeli japokuwa walipewa ahadi ya kwamba mtaokolewa, laiti kama wangekataa kutii. Musa anawaambia, jamani, baba yenu Ibrahimu aliambiwa kwamba mtatoka, aliambiwa mtatoka na Mungu amekuja sasa kuwatoa. Alafu wana wa Israeli wakasema sisi hatuendi, wasingetoka pale.
Ndiyo.
Kwa hiyo kazi yetu ni utii. Tumepewa ahadi, tunapaswa tutii. Na tunapojiona katika dunia hii bado tunazunguka, tumechelewa, hatutakii kuendelea kucheza cheza na dhambi. Kitu ambacho tunatakiwa ni kushape tabia zetu. Tumuombe Yesu, tuendelee kumshikilia Yesu atushape tabia zetu, kwa sababu anahitaji tabia zetu zifanane na ufalme wa Mungu. Tuwe tunaenenda kama watu wa ufalme wa Mungu. Tumeendelea kuchelewa kwa sababu tumeendelea katika dhambi. Unajua Mungu aliendelea kuwapitisha wana wa Israeli katika lile jangwa na huku na kule, ili apate kuwashape wanapoingia katika nchi ya Kanaani. Sasa usianze kufanya mambo ya ajabu, lakini bado wao waliendelea kwenda kwenda, miaka ikazidi kwenda. Kwa hiyo watu wa Mungu, ili tusicheleweshe ahadi, tuendelee kumpokea Yesu, tuendelee kumwomba aendelee kushape tabia zetu. Tunapozishape, Mungu tutaongea naye na hatimaye atakaribia kufanyaje kurudi na kututoa katika utumwa wa dhambi na kutupeleka katika ahadi ya milele katika hali nzuri kabisa. Asante sana.
Asante. Ndugu mtazamaji, nikwambie wazi ya kwamba yaliyo mazuri hayadumu mdomoni. Basi tunapofikia hatima ya kipindi hiki katika wakati huu au katika wasaa huu, ni kujulisha wazi ya kwamba kipindi hiki Safari ya Matumaini, ukiwa pamoja nami utajua mengi, na ukiwa pamoja na mchungaji pia utajua mengi, na ukiwa pamoja na dada yangu pia utajua mengi. Hivyo basi nikualike kila unapotufuata, kama una swali au kama una changamoto yoyote, wasiliana nasi, na katika vipindi vinavyokuja tutaanza kuzichambua nini changamoto zilizowafanya wana wa Israeli kutangatanga katika safari yao ya matumaini. Basi nikualike ndugu mpenzi msikilizaji, pia mtazamaji, kufuatilia kipindi hiki, maana utapata wokovu ndani ya Yesu Kristo.
Kweli.
Hivyo nimkaribishe dada yetu aweze kutuombea, lakini kabla hajatuombea, unaweza ukauliza swali au unaweza ukatuandikia kupitia tovuti hii ambayo bila shaka ulikuwa ukiifuatilia. Basi karibuni dada yangu kwa ombi.
Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa muda huu, tunakushukuru kwa neno hili. Bwana, tunaomba uzidi kutupa kutafakari neno lako, tuenende jinsi upendavyo na tuzidi kuenenda jinsi upendavyo na tuzidi kuenenda kwenye agano lako ili tufike mbinguni. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Amena. Kwaherini.